Mi natamani tu mbuta, naonanga tu wazazi wengine wakikula mbuta kule, mimi mboga.
Mm.
Eh?
Pole.
Chumvi tu hata kukaranga.
But mom, pole.
Hmm?
Si nilisema pole nikaadmit nimekosea na ukanisamea.
Mi nataka tu hata kitu nishikilie nikakule mbuta vile wamama wengine wanakula, nikule kanyama saa zingine za karanga hata kwata mtoto wangu.
Sawa mom, nimesikia.
Hey!
Alisema yeye ndiye anajulikana kama mama.
Eh.
So natumai ukijaribu ku create time vizuri saa hii venye umekuja na venye.
Sahii amerudi aka huko Nairobi, mtoto hajamzoea, mtoto amjui. Inafaa akae karibu na mtoto wake sahii kabla arudi. Mtoto amjue kama mzazi, amzoee.
Ukiangalia Adhis na mamake ndio wale naona washatoka kuchange, so mambo iko yuelele, iko yualala. Wacha at least mamake akuja enjoy kidogo. Wacha mamake akuja enjoy kidogo. Cha tuone venye itakuwa. I think sita concentrate kuwachukua sana sababu ya time. Taingia tu kidogo kidogo. Cha tuulize kama wako ready. Tuulize madhe kama ako ready kuswimu. Finally. I think huko ni deep. Sijui kama madhe anajua kuogelea
Hapana, acha madhe ogelee kwa hii yake.
anaweza ogelea.
Acha tuogelee tu hapa hapa.
Baharini sahii ni miaka 10 na
Mama amekawia kuswim.
Eh?
ai
Tangu toke?
baharini sahii ni 2013
2013 ndio ulikuwa kwa bahari.
mpaka saa hii.
Mombasani ama ni tunaongelea gani?
Mombasani.
Wa! Haya, Adhis na wewe mara ya mwisho kuingia kwa wobbling ilikuwa lini? Mama amesema kutoka 2013 ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuingia kwa maji. Kuingia kwa maji mingi.
Maji mingi.
Na wewe?
Mimi mi hata last weekend nilikuwa kwa maji.
Aya. Well and good. Acha madhe pia ajienjoy, so mnaweza jiburudisha. Ufunze madhe kuswim. Niko tu hapa mimi. In case of anything tuko hapa tuone venye mambo itakuwa.
Watu wangu, Adhis naona wametoka kwa nini? Ndio akiwa na mamake huko wanafurahia wakipiga piga mapicha. Mamake amefurahia. Washatoka swimu, so wacha wakuje tuone venye mambo itakuwa. Mamake naona mamake ameamua kuslay kidogo. Natumai kila kitu imekuwa sawa. Wacha wakuja. Mama Adhis inaonekana anapenda picha. Ama msichana wake amemnunulia simu mpya saa hii, anamwambia na kupiga picha na kuwekea kwa hii mambo ikuwe yelele. Ndio hawa na Jaku. Wacha nijiseti sababu we na wanafanana na mamake. Design yenye ameweka ya nywele ndio Adhis ikuja alikuwa ameweka we. Aha. Like mother like daughter. Lakini Adhis ni monono, aliachia mamake masida. Hey. Bai imekuwa mingi. Madhe, how was the swimming? Swimming imekuwa aje?
Hey, nimefurahi leo. Nimefurahi sana. Nimefurahi, nimeogelea. Hey. Mtoto wangu leo hata nikirudi nyumbani furaha tele.
Unaona hadi ameanza kuglow.
Leo niko na raha mingi. Mingi sana.
At least Madhe amefurahia.
Nimefurahi.
Adhis, umeplania mama mazuri yapi mengine?
Vitu ni mingi. Vitu ni mingi. Kesho hata kuna nataka tuende naye kesho. Wenye nilikuwa tumesema tunaenda naye kesho Isili. Juu in the weekend, yeah, in the course of the weekend hapo before ifike Friday, na plan either naweza mpeleka Zanzibar ama Tanzania.
Wewe.
Kwenye ataniambia Zanzibar ama Tanzania. Nataka aende atengenezwe makucha vizuri, nywele, kae vizuri sasa. Na still bado ushago sisahau, bado natuma vitu. Juu yeye ndiye alikuwa ana provide, dad ni pombe. So ndo mtoi, hata mtoi ni venye bado ako shule, ungekuja naye. Angekuwa yuko shule wangekuja pamoja.
Lakini ukumbuke hakukuwa na plan ya hata wewe mwenyewe huku unajua kama anakuja, so I think kama mnaweza plan vizuri mtoto mwenyewe hata uspend na yeye masiku kadhaa before urudi, nadhani inaweza kuwa best.
Hiyo nitaspend naye before nirudi.
Sababu isikuwe kila time msichana mtoto wako. Shosho alisema yeye ndiye anajulikana kama mama. So natumai ukijaribu ku create time vizuri saa hii venye umekuja na venye uko free for now, hata before upange hizo tour za kwenda Zanzibar ama wapi, mi ningekurequest pia uweke mtoto wako karibu.
Okay.
Hata ingekuwa vizuri mngejua venye, lakini sasa sababu hawezi acha shule, ingekuwa best ungetoka hapa muende ukakae ushago, tukiendelea bado na process ya kushughulikia mali yako, ndio at least mtoto hata akitoka shule anakupata kwa nyumba at least.
Hata kesho twende Isili niwanunulie vitu, manguo kidogo. Nione ka weekend tunaweza enda nyumbani. Tukae kae ndo tujue. Juu saizi at least niko sawa, nimefunguka. Niko tofauti mama tu ukiniangalia leo si niko tofauti, sikai daldal venye nilikuja home.
Leo uko na furaha.
Madhe, ni yapi unaweza tamani kuambia msichana wako sababu ya sijui nitasema aje, ama uko na yapi yenye unaweza ambia msichana wako, sababu najua maisha venye umekaa wewe mwenyewe ndio unajua vitu zenye umekuwa ukipitia, ama ni kitu gani unaweza tamani?
Kitu muhimu nataka kwa msichana, sahii amerudi ako huko Nairobi, mtoto hajamzoea, mtoto amjui. Inafaa akae karibu na mtoto wake sahii kabla arudi. Mtoto amjue kama mzazi, amzoee. Juu akikaa tu hivi itafika wakati mtoto atamruka.
Na hata sahi hata ndio nimekumbuka. Kuna venye alikuwa anasema story na hebu wacha nikurudishe kwa Kevo. Kwa nini huwezi kuja hata kama uendi na mamako venye ulikuwa unasema zui unataka kushughulikia Kevo mrudi na yeye kana nini Mayolo. Kwa nini huwezi shughulikia mtoto wako, umchukulie nini stakabadhi zenye zinahitajika uende na yeye asomee huko majuu? Ndio at least madhe akuwe hana mzigo ya kila time mtoto akiwa mgonjwa nini.
Gidi says
Sababu kumbuka ulikuwa umesema unataka kupeleka Kevo majuu.
Gidi, hizo time, those time nilikuwa niko under spell. Na mtoi wangu ni mimi nilimzaa, siwezi ruka mtoto wangu mwenye nilizaa. Hizo zote zitakuja juu hadi mam, nataka like in future. Nataka pia akuje huko tu, akuje atembee huko kwenye niko, unaona, nipatie, nimtafutie passport, visa, saa yake itakuwa ni visiting. Wakuje waone hivyo, wakishaona hapo ndo nitaamua mtoto kaa either nitakaa naye ama ndakuwa na support from huko, watakuwa wanakuja kutembea. Sina shida mtoto akikuja juu ni wangu, siwezi kuwa na shida. Unaona, but story yake hata usinikumbushe huyo mwanaume wewe. Usinikumbushe tafadhali.
Unajua imekuja tu by the way sababu ndio nimekumbuka hiyo story so
Ndio nasema usinikumbushe tu please. Usinikumbushe huyo mwanaume vitu zenye amenieka. Kasi God na daktari mtetezi, mi sijui ningekuwa wapi. Ule tu alikuwa amenifunga macho kabisa. Kila kitu ilikuwa ina round tu. Inamraundia tu yeye. Alikuwa very selfish. Hata mi mwenyewe sikuwa na time yangu. Nilikuwa tu ni Kevo, Kevo, Kevo.
Madhe, sasa nataka ikue huyu msichana wako sahi tuseme anataka kurudi majuu. Ni kitu gani yenye unaweza tamani ya kufanyie? Ama ni kitu gani unaweza tamani ya kufanyie ndio at least hata akienda hautakuwa either akuwekee duka ama ni kitu gani yenye unaweza tamani ya kuwekea at least. Nataka uongee yenye yako moyoni ndio asiende tena uwache tena kwa mashida.
Huyu msichana nataka akitoka hapa akirudi, juu nimechoka na kulipa madeni na pia kukopa madeni kila saa. Anifungulie hii biashara ya cereal. Hiyo cereal akiniwekea juu saa hii vile watu wanafanya kazi ya shamba kule nyumbani itanisaidia.
But mom, mom, cereals sikatai kukufungulia, but si unakumbuka nilikwambia nataka uhame huku Nairobi, kuje Nairobi.
Itanisaidia.
Juu nyumba yenye nimejenga iko huku Nairobi.
Sikatai juu hii mambo na nyumba bado tunafuatilia mambo yake. Kitu iko nifungulie ka cereal kidogo.
Ni sawa.
Nishikilie nikingoja hizi mambo zote zifanyike.
Sawa. Chochote yenye unataka we niambie tu nitakufanyia.
Nikae na kabiashara kangu kule.
Mi sina shida. We niambie tu kenye unataka nitafanya. Saizi ni wewe, nyinyi ndo saizi familia yangu ndo sana sana wewe na mtoto ndo vitu zangu mingi nataka niwafanyie. Saizi story staki. Saizi ni nyinyi familia yangu first. Hata mimi saizi nataka kujisahau kidogo niwashughulikie.
At least nataka nikuwe busy, at least napata yangu kidogo ili hata mtoto akifukuzwa shule niko na kitu ya kushikilia.
Saizi atafukuzwa. Saizi ni mtoto wangu. Anytime saizi mam, ukikuwa na shida yoyote, hata tunaenda na wewe nyumbani.
Mi natamani tu mbuta, naonanga tu wazazi wengine wakikula mbuta kule mimi mboga.
Pole.
Chumvi tu hata kukaranga.
But mam, pole. Si nilisema pole nikaadmit nimekosea na ukanisamea.
Mi nataka tu hata kitu nishikilie nikakule mbuta vile wamama wengine wanakula, nikule kanyama saa zingine za karanga hata kwata mtoto wangu.
Sawa mam, nimesikia.
Ai, yawa.
Nimesikia saizi utalia.
Madhe anataka maisha yake ichange.
Ichange.
Sawa.
Isikue kama yani anataka akue dosi. Si unajua at least anataka ujiweke kwa kiatu.
Anta.
Kuna nyumbani mtu fulani ikisemekana akona mtu akona pesa, kuna vile venye watu wanga na ile ya kusema huyu mtu akona pesa, but unaona ukiachilia mam familia watu unajua wanaanza kukuona wewe ni mtu nikaa instead uende kutafuta pesa huko wewe ulienda raha. Ati ukikutoka huko ukikuja nyumbani hauna kakitu. Sasa hivi ukikuja nyumbani watu wa nyumbani wako zile za huyu madhe sasa ako na pesa. Kama kuna kadeni alikuwa nako pahali, huyo mtu anataka hiyo deni amekuja. So I think itabidi u work hard na si ati kitu moja nilinotice, si ati pesa hauna na si ati huko majuu pesa hakuna, pesa iko, but hii story ya mambo na maboyfriend ndio most of time wanga inarudisha watu nyuma.
So itabidi ukae ujiite kama mkutano wewe mwenyewe. Ujue maisha yako venye utaiweka, venye wazazi wako wataishi maisha fiti, na watu wote wenye wako karibu na wewe, familia. Sana sana weka familia mbele. For now wacha story na mimi kitu yenye naweza kuambia kwa saa hii, wacha story na mambo na mapenzi. Kwanza focus, sababu kwa hiyo miaka 6 yenye umekuwa nje, Kevo sidhani kama kuna kitu yenye amekusaidia nayo. Na hata huenda hii project, na ni kitu daktari aliniambia, hii project ingekuja iishe tu hivi, hata wewe before ukuje huku Kenya hata ungejua nini inaendelea. Yeye angekuja yeye abadilishe malaini, yeye akae mambo kivyake, sababu tayari ako na ma project, wewe uko hapo. Unaona ungeachwa tu kwa mataa. Umeenda nje hiyo miaka 6 umekuwa ukifanya kazi huko, umekuja Kenya hakuna kitu. So unapata pesa yenye umetoka nayo huko, yenye wewe mwenyewe ulikuwa umesave tu ni hiyo tu yenye uko nayo. Unaona? So saa zingine itabidi sasa ukae chini ujiite kama mkutano wewe mwenyewe. Ujiulize ni nini yenye unapaswa kufanya at least usaidie wazazi.
Sawa Gidi, nimekusikia.
Ndio usikue mom isikue kila time analia. Analia. Yeah.
Ni sawa, nimewasikia. Mam, nimekusikia saizi hautalia, pesa niko nayo. Saizi nataka kuchange maisha yenyu. Hata mtoto nataka nimbadilishie shule, ile shule yenye anasoma sioni kama naipenda. Nataka nimbadilishie shule nzuri. Ukiwa anachukuliwa, si ati kila saa unaamka asubuhi unampeleka. Nataka kuwa anachukuliwa na basi, anapelekwa na basi. Hata wewe nataka kukutafutia mfanyikazi au kufanyia kazi za nyumba. Nataka upumzike. Unaona? Hata hiyo duka yako yenye nitafungua, wewe utakuwa tu kazi yako ni kuangalia clients.
Na uharakishe utengeneze nyumba.
But huwezi.
Unajua hiyo nyumba usipochunga itaanguka.
Sawa. Ni sawa, nimesikia. Kila kitu nitawafanyia, kila kitu.
At least na make sure kitu yenye unaongea hapo utatimiza, sababu hii nayo nitaifuatilia mpaka mwisho.
Ni sawa, mimi
Umesema sijui utafungulia mam duka.
sio ya cereal yenye nataka.
Na kitu ingine mama amekuwa akilia story na nyumba. Kwani nyumba ya mama inakaa aje? Sababu amekuwa sana akilia story na nyumba yake.
But Gidi, acha nikwambie, si pia mimi niko na brother yangu mkubwa, sikatai nilienda majuu. Brother yangu mkubwa au ameweka kila unaona.
Sasa unajua, wacha nikwambie, kwa kila familia inakuanga hivi.
Gidi, sikatai.
Mtu mmoja akiwin, wewe ndio unapaswa kuwa unawasaidia.
Sikatai Gidi, but pia
Hata kama huyu mwingine, kumbuka huyu mwingine ako na familia yake. Unaona? Si ako na bibi? Kumbuka yeye ako na familia yake, ako na bibi, ako na mtoto, yao ndio watu wenye wanapaswa kuangalia. Wewe saa hii wewe ndio unapaswa kuwa unaangalia mama before ukuje uruke utoke kwa ukuwe single uingie kwa marriage. Unaona? Wewe saa hii ndio unapaswa kuwa nguzo la mama. Wewe ndio kikingi yenye saa hii mamako anapaswa kuwa anategemea.
Gidi, story ya nyumba hiyo acha tuweke pending, tutaenda tuongee mimi na brother yangu, tutapeana way forward. Jua ni mkubwa wangu, nasikia. Yeye ndiye anafaa kuchora juu ni architecture. Anafaa kuchora tujue nyumba kiasi gani tunajengea mama. Saa hizi mi itakuwa ni wanitishe hii na hii na hii na hii. Unaona?
Mam, mi nataka kutetea mam sababu mam sijasikia akiongelea anataka nyumba mpya. Mama amesema nyumba yake ina leak. Si ndio mam? Mam, kitu yenye hapa anaongelea ni mambo na paa. I think kama ni mabati, mjue mabati yenye mtamwekea nyumba iache kunyesha.
Iwache kunyesha.
Nyumba ushamwambia utampea yenye iko huku Nairobi. Na hiyo ni kitu yenye mimi mwenyewe nitakuwa hapo, tutashughulikia mpaka to make sure ameipata. Unaona? So mi kitu yenye nataka kujua, nyumba yenye iko nyumbani mama anashinda akilia.
Ni mabati.
Ama nimeanza kuingilia mambo ya familia.
But Gidi.
Hapo utanisaidia. Nyumba ina leak sana.
Gidi wewe naye sana unaona uko umeanza kuwa mtiaji.
Hapana, wacha si kwa mtiaji. Mama amelia sana. Hata jana mama nilisikia tu akiongelea story ya nyumba.
But Gidi haina shida, ni mamangu mzazi. Hizo vitu zote nitafanya, unaona? Nitafanya. Ndio tusiongelee maneno mengi ama nini. Acha vitu zote tutafanya.
Okay, mam, uko na yapi? Naona chakula huko ishaletwa, sijui kwanza watu waende wakule ama kunaenda aje.
Si uko njaa?
Niko njaa, lakini sasa vile umeongea Gidi, nitafurahi juu huyo ndio tegemeo langu. Wewe ndio tegemeo langu kwa boma.
Yeye anapaswa kuwa anajua hivyo. Si ati anaekelea story na brother yake.
Juu hata nikikula nimeshiba saa hii, nimekula vitu mzuri huku. Raha yote nimekula. Hata leo si unaona nimesherekea, nimefurahi. Lakini kule pia tuangalie, wewe ndio tegemeo.
Sawa mama.
Wewe ndio tegemeo langu.
Sawa, nimekusikia.
Hiyo ndio kilio changu kubwa.
Aya mama, nimesikia. Nimesikia.